Bado tunafuatilia kipindi cha KENYA'S Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi sana kuhusiana na kilimo, lakini kama nilivyosema awali, ni siku yako, nafasi yako hii kupitia 22422. Kuna watu wanaendelea kumimina arafa, anaitwa Priscilla Mungare anafuatilia kipindi kabisa. Kuna mmoja anaitwa Fancy anasema akisikiliza neno nitatimiza ndoto, basi yeye ameshikilika papo hapo. Na vile vile kuna Brian Koros anasema anafuatilia. Anna anasema yeye ni mwanafunzi wa utangazaji kule KIMC, nashukuru sana kwa kufuatilia. Anasema anaiga mitindo mbalimbali kutoka na kipindi hiki. Lydia vile vile anafuatilia. Kuna Gael, yeye anasema yeye ni mwanafunzi wa utangazaji, anapenda sana kipindi cha KENYA'S Gold. Nashukuru kabisa, endelea kutazama kipindi cha KENYA'S Gold kupitia 22422. Basi nitasogoa sogoa arafa zako, lakini twende sasa tutazame makala ambayo tumekuandalia, hasa mdahalo tunaita Gold Chat. Kwenye kundi lenu, je, kuna changamoto zingine mnakumbana nazo kando na yule mdudu wa chonga?
Changamoto nyingine za kilimwengu wakati mwingine ni kiangazi, kama tulichoki experience miaka miwili iliyopita. Kuna ilitegemea sana ile ardhi ambayo ipo. Ikiwa ni ya udongo mkavu, haiwezi kahimili ile drought kubwa. Kwa hiyo baadhi ya minazi ilikufa. Hizo ni changamoto ambazo ziko zaidi ya uwezo wetu. Manake minazi vile inapandwa, unless wewe uko ni mdosi sana, ndipo nitaweza kuweka mifereji. Lakini kama ni sisi wakulima wa kawaida, tutajishika mikono tuangalie mnazi wako unakufa.
Okay.
Hauna njia. Si mdudu, si maradhi, lakini ni kiangazi. Na wakati mwingine haufi, lakini hautoi mazao, uko pale pale. Na ukikaa pale kwanza kutoa yale mazao yaweza kumalizika hata mwaka, ndipo upate zao lingine. Wakati kisitisha tu mwaka utaishi. Lakini kama unazaa continuous, wewe ukiambiwa ile period inamaliza mwaka utakataa. Manake ikiondoka nazi hii nyingine inachipuka, ikiondoka nazi hii nyingine inachipuka. Sasa hali ni kama hiyo. Changamoto ya drought ni kubwa sana. Hiyo sasa labda tuieleze serikali ituchimbie visima kila mkulima ambaye
Na itakuwa ni ya kufana sana, sio? Lakini na papo hapo baba, kuna umesema ni shirika na najua kwamba shirika ni kushika mkono yule mkulima ambaye ananuia kuchipuka na kuwa mkulima tajika baadaye.
na itakuwa ni ya kufana.
Je, kwenye shirika lenu mnazingatia swala la kupeana miche kwa wakulima?
Kweli. Mwanzo tunalizingatia sana. Na kwa sababu tunalizingatia sana, hata sisi huomba misaada kama shirika, huomba misaada. Alafu kuna wafadhili wema. Kwa mfano tulipata miche wakati mwingine miche 8,000 kutoka kwa shirika la Commodities Fund. Unaona ile ni shirika la kiserikali, ili zao hili la mnazi lisididimie baada ya kile kiangazi. Tukagawanyia wakulima wetu katika hiyo kaunti nzima, kila sub county tuliwapelekea. Alafu mwaka wa pili, kwa sababu kulikuwa na kiangazi kikali, tukapata miche 5,000 tukagawana. Na ndio saizi tunajaribu kumwambia mkulima ajaribu naye kuweka hizo mbegu. Kitu tu ambacho inakuwa ni changamoto, hizi mbegu zinatakikana ziwekwe na watu ambao wamesomea. Alafu kuna mashirika ambao wanakuja wanakuwa certified. Hiyo ndio changamoto, kwa sababu mimi nikiweka zangu, kwa sababu sijakuwa certified, nitajipandia mimi mwenyewe, lakini kuuza nje haiwezekani. Na ndio tunaitaka serikali ichukue hiyo fursa ya kufundisha mkulima wa mnazi, at least ikiwa ni society kama hivi, ipate makundi kama manne matano ambayo yatafundishwa na yawe certified to an extent ya kwamba serikali ikitaka kununua inanunua kwa yule mkulima wa kawaida.
Kama shirika, ni kipi ambacho mnakifanya kuhakikisha kwamba yule mkulima wa nazi hachoki?
Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kusitokee msimu ambayo nazi haina thamani. Hiyo ndio kitu cha mwanzo. Tunajaribu kadri ya uwezo wetu, na kila tukikaa tunaenda tunaangalia wanunuzi tofauti tofauti. Kwa mfano saizi tulikuwa na kampuni moja ambayo haijaanza kazi, lakini tumekuwa nayo karibu miaka 3, hata inatufundisha jinsi ya zile kutengeneza zile nazi ambazo wanazihitaji. Ni matatizo tu ya kibiashara wa huko nchi za nje, lakini hawa walikuwa wanataka tuje tukae nao kwa meza waone kwamba watanunua nazi zetu, na ni hizo hizo organic, na kuwe na ziwe na traceability, kwa sababu kwa mfano mimi nikiuza nazi zitakuwa packed mahali pamoja, na mwenzangu naye zake zitakuwa packed mahali na labeled kwamba hiyo nazi imeuzwa na Mohamed Abdalla Budzo. Sasa ikienda ikiharibika kule inakopelekwa, ijulikane ile nazi ilikutoka kwa nani. Sasa mkulima tunajaribu kumwelimisha kwamba saa hizi ili zao lako la nazi limefika mbali mahali pale ambapo wewe ulikuwa ufikirii.
Lingine kuhusiana na rekodi, mnafuata nini kuhakikisha kwamba tumeondoa nazi ambazo si organic na tunaingiza sasa organic?
Kwa kusema kweli huwezi ukamaliza zile non organic, Lakini kwa sababu ya ule mkulima mwenyewe ataona nafuu awe huu upande wa organic, kwa sababu wewe utakuwa unafuatiliwa na utakuwa, mimi nikihitaji nazi kwanza nitakuja kwako, sababu nitajua nazi za mtu mwingine si organic. Kwa hiyo nitaangalia wale wakulima wangu ambao nimewasajili na nimewafuatilia kila mwaka. Je, nafuata yale masharti ambayo yamependekezwa, vitu kama vile. Sasa yeye mwenyewe pia ataona kwamba hii nazi yangu iko na thamani zaidi kuliko na ile nazi yake, na mnazi ni huo huo. Kitu tu ni kubadili kwamba atoke kutoka kule kwa minazi ya chemicals ambayo hatakuwa anajali, lakini aingie katika hii hali ya kwamba anaweza akatoa nazi organic.
Okay.
Ni yeye tu ajipange sasa. Hatujakataza mahali kama kwa mfano mimi minazi yangu ni organic, lakini nahitaji pia kwa mfano kufuga mfugo, itanibidi nitenge mahali ambako kule nitapiga dawa wanyama wangu huko huko, na hii sehemu ya minazi yangu nayo itakuwa iko tofauti.
Okay. La mwisho kabisa baba, na la kufurahisha, naomba sana uzungumze na mkulima ambaye anataka kujiunga na shirika la wakulima wa nazi Kwale.
Mimi namuelezea mkulima ambaye hajaingia, ni muhimu sana kuingia katika cooperative, kwa sababu kuna mashirika ambayo yanatuhitaji, na ukiwa peke yako hilo shirika halitokufuata. Kwa mfano kama nilivyo, nitoe mfano, jana tulitoka kwa show ya wakulima, ya mazao ya wakulima kwa ujumla. Sasa sisi nasi tukachukuliwa kama wakulima wa zao la nazi. Sasa pale nilipoenda mimi, mkulima ambaye hayuko katika society hakuenda. Yale niliyoyaona mimi yeye hakuyaona, na ufunguo uko wazi, yeye ajiunge, wakati sisi tukiitwa tunaenda. Unaona? Kwa sababu swala hili la nazi si kama vile ninavyokuambia, ni saizi nazi, ikiwa tuna wiki ya nazi, unajua wiki ya nazi patakuja stakeholders wengi. Ile sherehe ya kwanza mwanzo alikuwa aje president, lakini kwa sababu ya mambo mengi akaingia waziri na wadau mbalimbali. Sasa mahali kama pale wewe pia unasoma kitu. Waliletwa watu wa sehemu zile ambazo walikuza minazi kabla yetu, kwa mfano watu kama wa India, wa Sri Lanka, huko Asian continent ambayo nazi zinatumika, wakatueleza manufaa ambayo mtu mwingine hakuyajua. Sasa ukijiunga na shirika, mkulima atanufaika zaidi, atanufaika zaidi ya vile ambavyo atakuwa yuko peke yake.
Mambo yanakwenda kwa kasi kidijitali, ukiangalia sasa hivi yanabadilika. Kijana anapata nafasi gani katika shirika lenu?
Vijana mwanzo tunawa recognize, tunawatambua ili wapende kilimo.
Tunawaonesha pia umuhimu wa kilimo cha nazi na tunawapatia majukumu ambayo pia wao yanawatia moyo. Kwa mfano, tuna our extension officers wa nyanjani mwetu, tunatumia wale vijana kwenda huko nyanjani kufundisha wakulima. Kwa hiyo wanajitambua sana wale wakulima, wale vijana, na wamekumbatia sana hiyo na nino, kwa sababu shughuli nzima kuna sehemu ambazo vijana wanatumika sana. Kwa hiyo hali ni namna hiyo, lazima tuwakumbatie ili wazingatie nao pia.
Kenya's Gold.
Bila shaka ni mwendelezo wa mdahalo ambao tuliona wiki iliyopita, lakini bado nikukumbusha kwamba ni nafasi yako kuzungumza na sisi kupitia 22422, na bila shaka kuna mmoja anaitwa Beki Wachi anasema yupo Dubai. Nashukuru sana kwa kutufuatilia. Kiptoo vile vile anafuatilia na vile vile Masi. Nikukumbusha kwamba katika safari yetu ya nazi tuliona tukikwenda kule kutengeneza kitalu na baadaye tukapanda tukaona miche yetu ikikua kwa kasi, safari ambayo tulielezewa kwa undani kabisa namna tunafuata. Vile vile tukaona tukiondoa ndifu au vile vile maarifu kutoka kwa nazi, na vile vile tukakwenda kuona namna ya kuvuna kule kukua kwenyewe na kupasua kuna nini, na vile vile ukasikiliza taratibu namna tunakata na kupata maji ya madafu. Amezungumza sana chondo chondo kuhusiana na namna tukinywa maji ya madafu miili yetu basi inanadhifishwa, na tukasikiza mazungumzo makubwa sana kutoka kwake Abdalla. Amesema kitu kimoja kwamba ukiingia katika mashirika ya wakulima basi kuna nafuu, na nafuu yenyewe utapata yale yote ambayo unahitaji kama mkulima, kwa sababu wanasema kitu kimoja, kidole kimoja akivunji chawa bila shaka. Na sasa ni nafasi ya kwako kusikiliza kutoka benki ya Cooperative. Kipindi hiki cha Kenya's Gold kinadhaminiwa pakubwa sana na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba kama wewe ni mkulima uingie katika shirika au mashirika ya ukulima, nafasi ni kubwa sana. Utajipatia nafasi ya pembejeo, mbolea iliyo bora zaidi, na vile vile utaalam na maelezo makubwa kutoka kwa wataalam ambao wanafahamu sana masuala ya kilimo. Bila shaka basi jipatie nafasi hiyo ya kupata mikopo kutoka katika benki ya Cooperative. Kuna baadhi ya mikopo ambayo nakutajia hapa. Kuna moja ya kwanza kabisa tunaita asset financing. Huu ni mkopo ambao mkulima hupewa kununua mali anayotaka, liwe gari, mashine za shambani au mali nyingine tofauti unahitaji shambani, hata kuongeza dhamani au kufanya kile tunaita value addition. Kuna ya pili, tuna mkopo wa pili ambao tunaita working capital loan. Huu ni mkopo ambao hupeanwa kwa mkulima anayejisimamia au kwa mashirika ya wakulima kwa ajili ya kununua pembejeo na kuendeleza shirika la ukulima. Mkopo wa tatu ni LPO financing. Kwa mfano, kama umeshika zabuni au tenda kwenye shule, hoteli, hata taasisi fulani na hela zimekuishia, basi LPO Financing Coop Bank italipa mkopo hadi 60% ili ufanikishe zabuni au tenda yako. Mkopo wa nne tunaita invoice discounting. Wakati umesambaza oda yako na kupeana invoice na umeambiwa kwamba usubiri, benki ya Cooperative ipo radhi basi kukupa mkopo huu hadi 80% ya invoice ili uendeleze shughuli zako wakati unasubiri malipo yako. Twende mkopo wa tano ni letters of credit. Wapo wewe ni mkulima unayefanya maduhuli au kile tunaita import, benki ya Cooperative ina uwezo wa kukupa letters of credit kufanikisha miamala au kile tunaita transaction kwa lugha ya Kiingereza, kuhakikisha unalipa mara moja ya kupokea bidhaa zako kwa hali iliyo bora zaidi. Mkopo wa mwisho na wa sita, pre-export financing. Iwapo unafanya mahuruji au exports katika soko la kimataifa, benki ya Cooperative itakupa kile tunakiita pre-export financing kufanikisha ada ya uhifadhi, leseni na gharama zingine ili kufadhili oda yako. Namna nilivyosema nikianza makutanguliza kipindi hiki kwamba wewe ni wa maana sana katika kipindi hiki cha Kenya's Gold na ushabiki wako ni wa maana zaidi, na tunakusihi sana ukwende kule benki ya Cooperative upate mikopo ambayo itakufaa kama mfuasi wetu na vile vile mkulima ambaye ni tajika siku zinazokuja. Twende mapumzikoni.
Doors should not hold out opportunities. Doors are the gateways to progress, the ones that hold ideas and those that close deals. Let's take those to places where there are none. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are.
KCB ni yangu.
KCB ni yetu.
KCB is mine.
KCB ni yetu. For people, for better.
What exactly makes a great school of medical and health sciences? A focus on students' well-being, a clear balance between research and teaching, respect for its students, and finally, a balance between quality and fees. Well, look at this. That will be seen at Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake is ongoing at our Thika and New Nakuru campuses.
Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
Ageno ni an ok awiro makeup mang'eny ahinya. An gadier ni nitiere nyako kae momori ahinya.
Introducing Kundali Bhagya in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love.
An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora.
Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagya in Luo on Viusasa.com.
Mano ber ahinya.
Ee, era mit, era odak e kindwa.
I've got a plan that's so well managed. Even Snuggles is considering early retirement.
Start your retirement journey and get your pension plan at pensions.icealion.co.ke. Life begins when you retire.
ICEA Lion. What's your plan?
High-quality diapers often feature multiple layers, a moisture-wicking top layer, and a core designed to lock in moisture.
New Soft Care Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long.
Soft Care. Protect your leap.
Hii kazi ya chuma ninaipenda sana kwa sababu ni kazi ambayo imeniajiri, maana ni kazi nimefanya kwa muda mrefu na ninajua chuma mzuri, ninajua chuma mbaya. Huwezi chukua chuma mbaya unataka kutengeneza nayo kitu mzuri ingiane. Lazima utafute chuma ambayo ni standard, imefika gauge kamili. Kwa muda mrefu nimetumia Doshi, maana chuma zake hazikosi rubber stamp. Chuma ya Doshi haina twist. Customer pia anafurahia, maana kazi mzuri ya leo ndio tutakula kesho.
Doshi Steel, chuma ya nguvu.
Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shabiki ya Aviator, nilianza kucheza tu na pesa kidogo, nikiimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana, nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kicapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu.
Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.